Wale wa Huruma.
Hao ndo mabradha zangu na sista zangu hao wote.
Tulikuwa na wote.
Sawa, asante.
Na pia chama ni ule wa Huruma.
Maana ule Huruma huyo mimi simjui.
Unamjua Malenga? Unamjua Malenga?
Namjua mimi kumwona tu sura tu ndio. Mimi nikaa sana kuanka kazi sikuanki Huruma.
Sawa, usiongee sana. Tulia tu. Sawa, hiyo naenda kufanyia.
Sawa.
Kina Bonzo unawajua?
Bonzo. Hawa ni kazini wangu.
Nilikuwa nao jana.
Hawa ni kazini wangu.
Halo. Chama. Niko hapa hospitali na progress ya Esther ni mzuri sana, hata niko na yeye saa hizi, nimekuweka speaker na kusikia.
Ananisikia sasa hivi? Pole pole sana Esther.
Nasikia.
Nataka hebu ule sister yake anaitwa nani, Shali, yule kazini yake. Hebu tumie namba yao.
Nimetumia namba hiyo Shali.
Ule Shali anaitwa Shali ama nani hiyo Bonzo?
Shali hapo yu mweupe.
Hebu nitumie namba yake nitaka Saa hii tu niko hospitali.
Tumia sasa hivi basi.
So usiongee sana.
Sawa.
Tutakushughulikia.
Sawa, asante. Mimi niko hapa tu ni kwa kupona. Alafu nirudi tu kazini.
Sawa, tutakusupport mpaka urudi kazini.
Sawa, asante.
Sawa. Wacha niongee na watu yako. Willy, una namba za wale walikuja jana?
Walikuja
Willy.
Let me check from the
Wale relatives wake.
Okay.
Relative wangu ndio niliona ni siku yenye imefuata except jana. Jana sikuwaona.
Hapa ndio ile
I have Josephine, Josephine and Agnes.
Jana sikuwaona.
Nani?
Cousin to Jane.
Yule cheerleader wao jina yule msichana anaongea sana yule mweupe.
Oh, huyo sina namba yake.
Jane.
Okay.
Huyo walikuja juzi, si jana. Juzi juzi.
Sister yako? Jane.
Ni kazini Wao ni kazini wangu wote.
Jane ako wapi? Na Jane?
Hata yeye ni kazini yangu. Juu walikuja na mama yake. Ni brother yake tu James.
Hiyo amezima, tuma wengine walikuwa sita from the same family. Eli utakuwa keen. Ulichukua from one side. Sasa unajua kulikuwa na shida. Ungechukua from both families.
Pana mimi nililetwa hapa na James. James ndio alinileta juu mimi nafanya kazi huku Gikomba. Sasa venye nilisikia vibaya, yeye akanileta huku huku bado.
Tulia tu. Sawa. Nitaongea tu na watu yako. Wewe tulia, sawa?
Sawa.
Usiongee sana, acha upone. Yeah. Hata namalizia, niko nimekupigia ukawa uko busy, niko chini juu fourth. Kwa band 4D. Nimesaidiwa, kuna nurse wazuri hapo. Na security wamenisaidia.
David, morning.
Ah. Ah.
Niko hospitali.
Eh?
Nakwambia niko hospitali.
Eh?
Niko na Esther.
Yes.
Na naona ako sawa, hata tunaongea vizuri. Hata nimeweka speaker nakusikia.
Oh, nimeweza?
Eh.
Oh, mwambie ni Makau.
Eh, unamjua Makau?
Eh, ni kazini yangu.
Eh.
Anasema wewe ni kazini yake.
Eh, nini?
Ngukwĩw'a ende nesa iyo njina kuona.
Wewe hapa. Eh, ngino ukatweke kukwa soko maweo kuma kulet mono pole.
Eh.
Eh, lakini ngoka masaa chuma lunch ngunene usawa?
Sawa.
Ah, baidhi navyo sawa.
Sawa, na kamnende nesa uyu.
Eh, ngwiwa wende nesa bio.
Sawa.
Ah, baidhi na ya lunch sawa.
Aya. Aya.
Tukamake.
Eh.
Sawa sawa.
Ah, asante David. Si utampangia chakula mchana?
Anasema jana sikuenda jioni lakini nyote tulikuwa kwako.
Yeah.
Lakini nitamake sure nimekaa huko.
Ah, sasa hiyo mambo mengine tutangoja ngojea kwanza ya apate discharge. Naona anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Ah, sawa.
Sawa sawa basi. And then maybe
Yeah. Unajua uko speaker eh?
Unaweza toa speaker.
Acha nitaongea naye nikitoka hapa nikiwa chini.
Sawa.
Asi basi watakuja kazini wako mchana eh?
Eh.
Ndio kama utakuwa na shida utaniambia.
Eh, watakuja.
Sawa eh?
Eh.
Ah, unahitaji kitu sahihi?
Sahi niko sawa mimi.
Haya.
Sawa.
Haya, sawa sawa, acha nisalimie wagonjwa wengine. Wewe ni yule wa Narok? Unaendeleaje? Eh. Ah, sawa sawa. Tuko na namba yangu, ukipata bisi tutakuja tufuatilie.
Sina, nitapewa na nani?
Eh.
Isipokuwa niko na shida moja.
Nurse.
Mapolisi wa Narok kuna siku tuliongea nao, wakaniambia hawezi shikwa huyo mtu hata siku ile nitatoka hospitali.
Lakini hiyo ndio procedure, lazima watoke hospitali alafu tufuatilie, lakini kama ulishaandika statement?
Sikuandika mimi juu sikuwa naweza.
Lazima file ya polisi kuwe complete, uandike statement, P3 ijazwe irudi, ripoti ya Kenyatta ikue. Kumshika ni dakika moja. Tuko na mashini inatoa mtu mpaka kwa kitanda mahali amelala.
Alafu
Alafu nini ingine?
Alafu niko na shida ingine pale ya school fees na rent.
Yes. Wapi?
Uko mahali nakaa.
George andika. Uko na details za shule?
Niko na namba ya mwalimu.
Una hapa. Atoa. Amefukuza watoto?
Sijajua.
Alitoa namba tumpigie mwalimu.
Wewe ndio Jen?
Yule mwingine tulimsaidia kwa discharge. Huyu ni Dorcas Daisy. Huyu ndio alikatwa mkono ikatwa mkono na wachana wa bwana yake.
Chepkwony.
Namba ya mwalimu. So tunabaki na wagonjwa watatu, Mary Claire na Esther. Kwa pole pole.
Adoc.
Oh, daktari.
Yes, habari leo. Thank you for coming. Yes.
Kujulia hali ya wagonjwa wetu.
Mzuri. Yeah.
Naona wanaendelea vizuri.
Yeah, wameimprove sana.
Asanteni sana.
You are welcome.
Mnakuanga sawa.
Tunajaribu vile tunaweza.
Mary aliimprove.
Yeah.
Yule alikuwa mbaya zaidi siku ya kwanza ukitusaidia.
Yeah.
Sasa ameanza kuongea, alikuwa haongei.
Ukiona tumewatoa huku wafike hapa, dalili ya kuingia kwenda nyumbani iko.
Asante dada.
Yeah.
Asante.
We are happy to see you supporting them. Yeah.
Lakini naweza pigia mtu atutumie.
Umemsema mwalimu kama nani?
Sija save namba yake but
Watoto ni wangapi wale wamefukuzwa shule?
Yeah?
Watoto ni wangapi?
Ni wawili wako shule tofauti.
Shule inaitwa gani? Na sema tu jina ya shule. Pia wangu atafanya follow up.
Ako St. Peter's Primary School
St. Peter's.
na kuna mwenye ako Friends Academy School.
Si wapi? St. Peter's iko wapi?
St. Peter's iko around town Narok.
Narok Town. Anadaiwa pesa ngapi?
Aliingia junior secondary na tangu aende sijamlipia.
Kuna St. Peter Clovers ya town hapa.
Ni roughly how much?
Around 3K per term.
Hiyo tutapatia pay bill tutalipa sahihi. Na huyu mwingine shule gani?
Ako Friends Academy.
Friends Academy. Class?
Grade 3.
Huyu anadaiwa pesa ngapi?
Hiyo nilikuwa nimelipa 5000 na tunalipanga 95.
Sawa sawa basi. Ukipata weka namba yangu hapo, ama utaambia nasi, ukipata namba ya mwalimu utaambia nasi atutumie.
Lakini ya rent ndio sijalipa tangu nikuje sasa hospitali.
Rent. Mzee kabla ya kupata hakulipa.
Tuko tunaishiki naye.
Sawa, itakusaidia juu hospitali. Rent walipa pesa ngapi?
3500.
Haya. Kuna namba ya landlord.
Eh.
Haya. So nasi kuna namba yangu juu uweze kutype utampatia landlord na ya mwalimu ya shule zote mbili atutumie. Sawa. Utaweza kuandika hii namba. Hii ni yangu. Sawa. Flash ama text. Tuma message useme ni wewe. Sawa. Kuna kitu kingine unahitaji? Kwa sawa.
Hapana.
Sawa, sasa utasalimia wagonjwa wengine. Kwa huyu. Hali yako? Uko poa? Unaendelea vizuri? Ulikuwa na shida gani? Ulichomwa ama accident? Haya, tutakuwa sawa. Habari mami? Uko poa? Pole. Nani alikuchoma? Accident ama ni boy child? Oh, ile hapa. Haya, pole. Utakuwa sawa eh? Habari mami? Pole. Ulichomeka kama ulichomwa? Oh, diabetes. Oh, pole. Utakuwa sawa eh? Hey, doctor. Asante sana.
You are welcome.
Good job.
Encourage.
Uko mambo? Na nyinyi? Haya. So, sitaongea. Oh, sawa maana.
This what you are doing is a rare one. Sawa,
Habari yako?
now people can know somebody at least uko hai, hata kama penye ulikuwa umetoka iko mbaya, at least more you give some more cultural support. People want to justify.
Mheshimiwa.